Shem, kuna jambo naomba unisaidie kama hautojali.
Jambo gani hilo?
Sitaweza kukaa nje kwa muda wote huo. Hivyo naomba unisaidie nikae ndani kwako nimsubirie mpaka atakaporudi.
Huyu naye vipi? Mbona anataka kuniongezea msala kiasi hiki? Sasa Shemu, huoni kama huo ni mtihani?
Mtihani kivipi?
Unahisi atakaporudi na akakuta upo chumbani kwangu itakuwaje?
Lakini Shem, wewe si rafiki yako. Anaanzaje kuhisi tofauti?
Ngoja Shemu, nakuja. Hii simu sasa mbona imeshakuwa kero? Sijui nizime. Sasa huyu ili ni mkwepe, ngoja tu nitumie usanii. Kinyume na hivyo ataniharibia mipango yangu yote. Nafikiria mfano akiingia ndani na akamwona itakuwaje. Ngoja nijue cha kufanya. Sawa, lakini niambie basi alikuwa anasumbuliwa na nini? Niambie nijue. Sawa. Sawa, nakuja. Shemu, nimepata na msiba, kwa hiyo nalazimika kwenda muda huu.
He, Shem, nani amefariki?
Ni mama mdogo wangu. Toka nitoke na mama yangu mzazi.
Basi pole sana Shem. Fanya uwahi basi.
Sawa shemeji. Samahani kaka.
Bila samahani.
Vipi Kim?
Ali. Nimemgonga udogo kwa bahati mbaya.
Ni jamaa yangu pia, nafahamiana naye huyu, nakaa naye nyumba moja.
Sasa Ali, kama vile ambavyo tumeongea mwanzo, mke wangu hajarudi nyumbani hadi sasa.
Unahisi atakuwa wapi?
Kiukweli mimi sielewi. Ila ninachokuomba, kama utabahatika kumuona sehemu yoyote naomba nijuze.
Sawa kaka.
Basi sawa.
Lee, kwani jamaa ana shida gani?
Nadir, si tulikuwa wote pale ndugu yangu. Yule jamaa mke wake tangu jana hajarudi nyumbani na simu hashiki.
Kwa hiyo pale anamtafuta mke wake.
Basi sawa, we wahi nyumbani, mimi kuna mahala naelekea mara moja.
Ah, Nadiri. Sio kwa tunaenda wote au?
Sasa nikueleweje?
Unataka unielewe vipi? Ni kipi ambacho usichokielewa? Sikia mwanamke. Leo umevunja kile kikombe cha uaminifu kwangu. Sasa basi, huko nilikotoka nimeshavurugwa. Sihitaji univuruge tena. Kuanzia leo mimi naona bora mahusiano yetu yaishie hapa. Sikuhitaji tena. Naingia ndani. Nikitoka nisikukute hapa. Sawa?
Unanifukuza?
Naomba unielewe. Naingia ndani, nikitoka nisikukute hapa.
Lee! Lee!
Huu ushakuwa msala kwangu. Na ukizingatia huyu ni mwanafunzi, nikitiwa mkononi tu miaka 30 jela. Ah, Mungu nisaidie. Nikisema nimfunike funike na shuka itajulikana. Sasa hapa cha kufanya nitafute kiroba nimdumbukize, kiza kikiingia nikamtupe. Maana huu ushakuwa msala, sina cha kufanya. Huyu ni mwanafunzi. Eh bwana, lolote na liwe, mi kiza kikiingia tu naenda kukutupa. Mzali nikuona ndugu yangu.
Ha?
Vipi fresh?
Fresh.
Ah, sasa hivi utakuwa na kiroba ndani kwako kweli?
Kiroba?
Ya, kiroba hivi kikubwa kikubwa cha kuhifadhia mzigo.
Hapana, mbona kiroba sina kaka.
Ah. Nenda kafungue.
Ah. Mzee, si ndio kufungue?
Ah, acha zako bwana, nenda kafungue, nenda. Ya nini hii?
Kwenye hudhia penyeza rupia.
Ukimaanisha kwamba
Brother Lee, maisha yamebadilika sana. Huwezi kupata ukitakacho bila kutoa ulicho nacho.
Bado nipo njia panda. Hebu niweke wazi, hiyo pesa ni ya nini?
Najua unajua aina nyingi ya vijana katika huu mtaa. Nafsi yangu inaamini kabisa kuna kijana kamfungia ndani mke wangu, na hii sio takrima, bali ni kuongeza nguvu ili uweze kunisaidia kumpata mke wangu.
King, wewe ni rafiki tu, lakini ni zaidi ya ndugu. Kuna haja gani ya kunipa hongo eti nipate nguvu ya kukutafutia mkeo?
Brother Lee, narudia tena, hii sio hongo wala takrima, bali ni kukuongezea nguvu tu ili uweze kumtafuta mke wangu, na utakapofanikiwa kumpata nitakupa zaidi ya hii. Naomba pokea.